Madam, karibu sana. Habari za asubuhi kwanza.
Habari za asubuhi ni nzuri kabisa.
Kwema.
Kwema.
Karibu AFM hapa radio na ujisikie huko nyumbani.
Nashukuru. Nipo nyumbani. Nipo nyumbani.
Karibu sana.
Asante.
Haya, tuanze kwa utambulisho na mambo kwa kifupi, pia utueleze kuhusiana na NAJEL Builders.
Okay. Jina langu naitwa Engineer Neema Nzwalile Nimrod. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya NAJEL Builders. NAJEL Builders ni kampuni ya wahandisi. Sisi ni wahandisi lakini pia ni wakandarasi, lakini kubwa sana pia tunauza vifaa vya ujenzi. NAJEL Builders kwa sasa ofisi yake iko Dodoma, barabara ya 8, jirani kabisa na uwanja wa Jamhuri au wengine wanasema msikiti wa Warangi. Lakini pia tuna ofisi katika mkoa wa Singida, Arusha Road pale jirani na TRA au jirani na Mataa. Kwa hiyo hiyo ndo NAJEL Builders, na sisi tumejikita zaidi katika kuuza bidhaa za finishing. Unapoongelea NAJEL Builders na unaongelea tiles, rangi, sanitaries na vifaa vingine vingi kwa ajili ya kufanya finishing.
Sawa. Tunaye bado hapa madam, umemsikiliza hapo amezungumza kidogo kidogo kuhusiana na NAJEL Builders Expo. Sasa leo tueleze, hii ni expo yenu ya kwanza kushiriki ama mshawahi kushiriki zilizopita?
Hii kwetu ni mara ya kwanza, hatujawahi kushiriki.
Hii. Haya, mmepanga kutuletea kuiamsha shangwe gani pale NAJEL Builders?
Kama ambavyo umeweza kutuona sisi tumekuja na shangwe. Huu ni mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka kuna mambo mengi, watu wanafanya tathmini za mambo zao, lakini sisi NAJEL Builders tumekuja na kampeni. Kampeni yetu inaitwa Shangwe Limeamshwa. Na katika kampeni yetu hii ya Shangwe Limeamshwa tumekuja na mambo kadhaa. Jambo letu la kwanza tumekuja na punguzo la bei kwenye bidhaa zetu za ujenzi. Hii kama tulivyosema, tunataka kuamsha shangwe, tunataka wateja wetu waweze kumalizia nyumba zao, waweze kuhamia kwenye nyumba zao. Kwa hiyo tunao punguzo kubwa sana la bei kwenye bidhaa za tiles, rangi, wall put, sanitaries, masinki ya chooni yale, jikoni, yote hayo katika kuhakikisha mteja anafurahi. Lakini la pili kubwa, sisi NAJEL Builders katika kampeni yetu ya Shangwe Limeamshwa tunatoa hamasa kwa Watanzania wote kuweza kutumia bidhaa bora za ujenzi na bidhaa bora na imara kutoka NAJEL Builders, ambapo sisi kama wakala mkuu wa bidhaa za tiles za Twyford, rangi za Plascon, Silcoat, Wallput, Yapfix, kuna decorative paints na decorative plaster kutoka Yapfix. Kwa hiyo tunahitaji Watanzania wote sasa waweze kufahamu kuhusu NAJEL Builders, lakini pia waweze kutumia bidhaa hizi. Kwa hiyo tunataka kufanya kazi na Tanzania nzima, sio Singida na Dodoma peke yake. Wewe uko Mtwara, uko Mbeya, unahitaji bidhaa hizi, unatakiwa kuwasiliana na NAJEL Builders kwa namba zetu za simu ambazo zitaonekana, lakini ambazo unaweza ukaziona pia kwenye social media page zetu. Kwa hiyo huko utachukua information zetu, utawasiliana na sisi, utatupa oda yako na sisi tutahakikisha mzigo wako unakufikia. Tanzania imefunguka, kila mahali kuna barabara ya lami, kwa hiyo tuna uhakika mzigo utakufikia bila shida. Lakini la tatu, sisi watu tuna kampeni ya lipa kidogo kidogo. Kwa hiyo tumeendelea kuiboresha zaidi. Watanzania tunajua kazi ya ujenzi ni kazi yenye gharama. Kwa hiyo unaweza ukaamua kufanya kazi na NAJEL Builders, ukaweka kidogo kidogo kwa muda wote ambao utajipangia mpaka mwaka mzima ili uweze kupata vifaa vya ujenzi baadaye. Lakini la nne pia sisi ni mafundi. Kwa hiyo katika msimu huu ili kuleta shangwe kwa wajenzi wote tumepunguza bei ya kazi zetu za ufundi katika msimu huu wa sikukuu, kwamba unakuja kwetu unataka kuweka tiles, tunapunguzia mpaka 20% ya gharama. Kwa hiyo utaweka tiles, utapaka rangi, utafanya skimming ili uhamie kwenye nyumba yako. Na la tano la mwisho, kama ambavyo umetuona tunaingia hapa, tumeingia na mifuko ina zawadi. Kwa hiyo tunapofunga huu mwaka tunaleta shangwe kwa wateja wetu wote ambao tayari walisha kufanya manunuzi yote pale kwetu. Ufike NAJEL Builders, tukumbushe ulinunua nini, utapata zawadi yako.
Bwana we. Haya, mambo mazuri hayo jamani. Shangwe. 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 Tumelia. Tafadhali subirini kidogo. Doze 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 doze. Tunarudi kwako madam engineer sasa. Mafundi wengi wamekuwa wanalalamika kuhusiana na mzigo, material ambazo zinakaa sana store, zinakuwa zina ubora site. Nyinyi kama NAJEL Builders, madam engineer, mnafanya nini kutatua au kero hiyo isiwepo?
Sisi kama NAJEL Builders kwanza, kwa nature ya bidhaa zetu tiles hazi expire. Kwa hiyo yani labda kitakacho kutokea tu pale labda imekaa unaweza ukaiona iko out of date, lakini mara nyingi hazi expire. Kwa hiyo upande wa tiles hatuna hilo tatizo. Tatizo huwa naliona kwenye bidhaa za rangi. Sisi tunajitahidi kuagiza kuwa na mzigo mchache, hatukai na mzigo mkubwa.
Madhara ya kuwa na mzigo mkubwa ndio hayo, kama usipouza au ukawa na stock kubwa baadaye ndio unaweza kuwa na bidhaa ambazo zime expire. Lakini na hata kama ziki expire, sisi tunawasiliana na makampuni wanaotengeneza, kwa sababu tunafanya stock, kwa tunaona mzigo kadri unavyoendelea kutoka unavyoendelea, tukiona siku za expire zimekaribia, tunawasiliana na wenzetu wanaotengeneza. Kwa hiyo either wanazichukua. Kuna mahali wewe uuzi hiyo bidhaa, lakini kuna mkoa ambao hiyo bidhaa inatoka. Kwa hiyo wenyewe wanachukua wanapeleka mahali ambapo hiyo bidhaa inatoka, kwa sababu biashara zinatofautiana mahali na mahali. Kwa hiyo hiyo changamoto kama ipo inaweza kuwepo, lakini kwetu sisi NAJEL Builders sio changamoto kubwa, kwa sababu tunaihandle kwa namna hiyo kama nilivyoelezea.
Uncle BK.
Ambaye anakusikiliza saizi kupitia 92.9 AFM Radio, pengine angependa kufahamu Najel ni muda gani sasa mpo katika tasnia hii ya masuala ya ujenzi na vifaa vya ujenzi?
NAJEL Builders tuko kwa muda mrefu kidogo. Tulianza biashara mwaka 2014, lakini wakati tunaanza 2014 tumeanza katika scale ndogo, yani katika udogo udogo. Lakini ilipofika 2019 na kuendelea mpaka leo tulipo hapa sasa, biashara ndo tukaamua sasa kuivaa, yani kuifanya kwa nguvu zetu zote, kufanya marketing ya kutosha. Kwa hiyo tuko kwa muda mrefu na tuna uzoefu wa kutosha, na uzuri ni kwamba NAJEL Builders inaongozwa na wahandisi. Yani tuko kwenye biashara ambayo sisi wenyewe tukiwa ni wataalamu wa haya maswala. Nikisema naongelea tiles, nikisema naongelea building materials, nilizisoma darasani. Nikisema nataka kukujengea, nilisoma. Yani kwa nini nichimbe msingi mrefu? Kwa nini hapa nichimbe msingi mfupi? Au kwa nini hapa tuweke nondo na hapa tusiweke? Yani tunafanya vitu ambavyo tunavifahamu. Kwa hiyo kwenye swala la uzoefu kuhusiana na masuala ya kitaaluma tuko vizuri kwa sababu tumekwenda darasani, lakini uzoefu kukaa sokoni pia tupo sasa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunapoongelea ujenzi, yani unaongea kitu ambacho kama nakunywa maji.
Kwa mara ya kwanza mnashiriki sasa Dodoma Builders Expo 2023.
Yes. Ndio.
Nini msikilizaji atarajie kutoka kwani Najel?
Kikubwa sisi tunachotaka kuambia wateja wetu na wale wote wanaotusikiliza sasa hivi na kututazama kwamba NAJEL Builders sisi tunatoa hamasa kwa wajenzi wote kutumia vifaa bora vya ujenzi. Unapotumia vifaa bora, kwanza inakupunguzia gharama baadaye ya kuja kufanya kurudia rudia. Lakini ukitumia vifaa au bila kupata utaalamu, unaweza ukajikuta kila baada ya muda mfupi, labda kama ni swala la rangi, unarudia unarudia unarudia. Kwa hiyo tunawasisitiza wateja wetu kabla ya kufanya manunuzi au kabla ya kufanya maamuzi ya ujenzi, wajitahidi kuonana na wataalamu ili wakuelekeze. Kwa mfano kuna maeneo pia ya kufanya ujenzi, unakuta eneo lilikuwa na tope, yani ni eneo labda zamani ilikuwa ni mashamba ya mpunga. Wewe unaingia kichwa kichwa, unajenga, unashangaa baada ya muda mfupi ukuta unaloa, yani umejenga nyumba ina miaka miwili, rangi inaonekana kama ina miaka 10. Kwa hiyo ni vizuri sana kwenye swala la ujenzi, sio tu kuanza kujenga bila kuonana na wataalamu. Waone wataalamu wakupe ushauri, then nunua vifaa bora, itakusaidia kupunguza gharama, na ili ukimaliza kujenga nyumba hiyo uhamie kwenye ujenzi mwingine, sio urudi pale pale.
Sawa, Engineer Neema, nataka nikuulize hapo unisaidie sasa. Kwa nini mmeona na iko sababu ya nyinyi kushiriki maonyesho ya ujenzi ya Dodoma Builders Expo ambayo yanafanyika tarehe 21 mpaka tarehe 23 Novemba pale Mabeo Complex?
NAJEL Builders ni wadau wakubwa sana kwenye masuala ya ujenzi. Unapoongelea ujenzi huwezi kuacha sisi hatuwezi kuacha kushiriki, na ndio maana tumeona ipo sababu ya sisi kushiriki kwenye maonyesho yao, kwa sababu sisi ni wadau wakubwa. Kama nilivyotangulia kueleza, sisi ni wajenzi, lakini sisi tunauza vifaa vya ujenzi. Na kwa sasa hivi nikiingia kwenye nyumba yoyote ile, yani naiona NAJEL Builders, kwa sababu naona kuanzia, nikisema mafundi wengine wanatoka kwetu, ni kazi ambazo tunazifanya. Ukisema kwenye vifaa vyote, hakuna nyumba sasa hivi haipakwi rangi, hakuna nyumba chache sana ambazo sasa hivi haziwekwi tiles. Masinki ya chooni, masinki ya bafuni, wachache sana ambao sasa hivi wana vyoo vya shimo. Nakubali bado vipo, lakini utavitumia tu. Kwa hiyo yani kutokana na hilo sasa tumeona sisi tukiwa kama wadau wakubwa tunafanya kazi na taasisi za serikali, watu binafsi. Kama unavyojua Dodoma ni mji ambao unakuwa, kuna majengo ya serikali, majengo ya biashara. Kwa hiyo sisi Najel pote huko tupo na tayari tumeshawahudumia wateja wa namna hiyo. Kwa hiyo tunaona ni sehemu sahihi ya sisi kuwepo ili kuweza kujitangaza zaidi, lakini kuweza kuwafikia wateja wetu na Watanzania wote kwa ujumla.
Mnajenga tu lakini nyinyi hamna viwanja mnavyouza.
Tunayo hiyo segment ya kuuza viwanja.
Kwa hiyo mimi naweza nikaja pale kwako Madam Engineer nikiwa na fungu langu, nikapata nikajengewa nyumba ikamaliziwa kabisa, zile tiles zile zilizonielekeza zile, hii inapitisha maji, haipitishi, hii inafaa jikoni, hii inafaa chooni, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Yaani naweza nikaja pale kwenu nikapata kila kitu kabisa.
Kila kitu, kila kitu.
Ongea naye, yani mwambie huyu ambaye atusikiza yuko Mtumba sasa hivi.
Ukifika NAJEL Builders unapata viwanja, unapata Tunaye architect pale ndani anakuchorea ramani ambayo itaendana na design mwenyewe ambayo unaitaka. Tupo sisi maengineer ambao tutaanza sasa ku design hapa, hili kama hili ni gorofa tuweke nondo ngapi hivyo. Kwa hiyo wewe njoo na mzigo wako. Wewe kama una mzigo huko huna muda au uko mbali unataka kujenga Dodoma huko sijui Kilimanjaro unataka kuwekeza Dodoma, njoo Najel Builders, tutakushauri vizuri na tukupatia kila kitu, utaondoka na funguo za nyumba.
Bwana wewe.
Madam.
Dodoma Builders Expo ni tarehe 21 hadi 23 mwezi wa 11 mwaka 2023 at Mabeyo Complex, Dodoma. Jenga Dodoma, jenga Tanzania.